Dau, karibuni tena. Huyu ni Amos Njau Njuguna. Kama kawaida, tumeingia kwa another side of my story. And leo tuko na mgeni wetu hapa hivi. Is a gentleman. Atatuambia jina lake na karibu sana bro. Yeah.
Yeah.
Kabisa. Ile jina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Jonte. Ya Jonte ukitaja tu anajulikana tu hapo hivyo mtaani.
Okay, so jina ni Jonte. Huyu Jonte ni nani? Mwanzo mi venye nakufahamu Jonte ni mzuri, Jonte ni mzuri, lakini kuna Jonte. Jonte, who are you?
Okay, Jonte sawa, Jonte tunaongelea hapa. As in Jonte anajulikana hapo mtaani. Unaelewa? But sasa kitu Jonte anafanya ni Jonte kwa bidii, unaelewa? So Jonte ni msee wa kuuza madrugs. So ukikam kwa bangi, mimi nakukanja tu kwa sana.
Wadau mmejisikilia, so tuna deal na peddler hapa hivi, na kwa kifupi unaweza tuelezea peddler na
Lingine ni
Oh, mi siwezi kukuficha bro, man. Unaona sasa? Peddler ni msee, yani ni mtu anauza madrugs. So peddler ni msee anauza bangi, hizo drugs zote tu.
Tunaomba utupe historia yako ili yule mwenye ako nyumbani aweze kupata mazuri kutoka kwako, aweze kubadilika.
Okay, so ilianzaga hivi. So unaona mi ndio niingilie saa drugs. Haikuwa kupenda kwangu. Ilikuwa tu story tu na maparo. Unaelewa? Siku hizi maparent yani wanachanisha tu watoto hivi. So mi hiyo time saa nikishamaliza nimetoka hivi jandoni. So kutulia mtaani, wazazi nikawa waliniabandon. Wakaona saa nimegrow. So kutoka hapo mi ndio nikapata saa gang gang tu hapo hivyo game yangu. So nikajoin hiyo company. So mi kujoin hiyo company, unafika unapata wasee wanachoma. Kuchoma ni kuvuta bangi, unaona. So unapata wasee wanavuta bangi, unaona wewe huwezi tu. Yaani hauwezi kataa. Sasa hiyo ndio diri yako. Hiyo saa ni kama your family. Juu wazazi hawakuelewi. Ikifika wazazi wanakupigia kelele. Sijui ufanye nini, ufanye nini. So kutoka hapo saa mimi ndio nikaona the only place yenye mimi naweza ishia sasa ni kwa maarifu. So mi kuingia kwa drugs nikapata maarifu, najua tu kupata maarifu, so ikabidi nimehama hadi hapo hivyo mtaani. Kwa mtaani nikaingia hivyo na maarifu. So mi tukaanza tu kuishi na maarifu. Kuishi na maarifu sasa, hiyo life imekuwa ngumu. Unafika mtaani, mapara kujengi chakula, hadi tu unakaa tu nikaa tu chokora. So kwa hiyo tu bado kwa hizo tu mashughuli shughuli hivi nikapatana na arifu wangu. So arifu wa mimi venye tulipatana na yeye akaniambia aje, saa we Jonte, kitu unaweza fanya saa hii azimika Nairo lazima tuomoke. Hii Nairobi naye lazima tuomoke, huwezi lalisha, unaona sasa. So juu saa unaona juu saa hiyo life imekuwa too hard, hamna mboka, mboka ni kazi, unaona. So hamna wera, mmekaa tu hivi hapo hivyo mtaani, hakuna kitu mnafanya. So kukaa tu hivyo, so huyo mori wangu akaniambia aje, we Jonte, saa tufanye hivi, mimi niko na mradi hapa hivi. So yes, ndo akanichanua saa mali tunaweza kuwa tukitoa hizo ma drugs venye saa tutakuwa tukispread kwa streets ya venye tukifanya kila kitu. So mi sikulegeza juu unaona sasa hiyo una wera, umekaa tu hivi mtaani. Then kuna time inafika tu yani inafosika hadi uibe, kwa sababu unaona maparo mtaani wamekata kukuelewa, so your life unaona ni kaa imeisha, so unaamua tu kutake action on yourself. So mi kuingia tu hivi, huyo mori wangu akanionyesha vile saa tunaweza toa saa hizo mizigo tunakuwa tukispread kwa street. So mi nikaanziaga tu hapo roho safi tu, tukaanzia tu hapo saa nachukua mzigo mali mnatoa, kuna msee fulani jina yake siwezi kuambia juu si unaelewa so kuna place fulani tu naenda nachukua mali kuja kwa street tunasambaza tu mali roho safi, mzigo ikiisha tunarudia mzigo tena.
Na Hiyo ndio yenye inakuanga kazi kubwa kwa huu mtaa. Kuna kazi zingine?
Okay, kwa mtaa unajua pia lazima ufiche white, unaelewa? Venye tu nimekushow bro, mimi siwezi kukuficha. Ukifika hapa hivi mtaani unaweza pata Jonte anasukuma mkoko hapo hivyo wa maji, anasukuma mkoko wa tako hapo hivyo. But saa in real sense Jonte yeye anafanya tu kazi yake, as in kazi ya dre inakuwa tu ya kando. Sio ya kuonyesha kila mtu. Najua hizi vitu pia huwezi enda ukionyesha kwa kila mtu ati unafanyanga. So kwa mtaa hivi ukinipata unapata tu mimi nimekula tu mboka yangu vizuri, kani maji unapata nachota. Kani kubeba beba mavitu unapata tu nabeba.
Na kuna mapolisi ama wakubwa wanao wasaidia kwa hiyo kazi ama?
Saa ingine tuseme tu wao kuwa. So unaona saa huwezi fanya hii kazi kaa hujashirikisha. Juu ukishikwa ngori itakuwa yako. So lazima tu kuna ule mmoja mwenye mnachapianga. At least bana unacheza tu na yeye vizuri. Then hawanaga ngori baadaye.
Kabisa. Ndio umejisikilia hiyo story. Na to cut the story short, unaweza ambia nini yule kijana yuko nyumbani, yule demu mwenye anatutazama pale hivi, mtu mwenye anataka kubadilisha maisha yake?
Mi ningewaambia, as in, the best way, don't you ever, usiwahi jaribu kutry drugs. Drugs zinashatter your dreams. Drugs si kitu poa. As in, mimi situmii juu nataka, natumia juu niko addicted, unaona? So drugs sio kitu fiti. Kama hujaanza tafadhali usianze, na kama umeanza wewe ndio beginner, unaweza acha, there's still chance, uko na hiyo time unaweza acha. But saa kwa wale wase tumeshaingia, tumekuwa tu concentrated na hiyo drugs. So si tunaipiga tu venye inafaa. But kwa yule youth man penye mwenye ako hapo hivyo nje, enyewe usitry drugs. Drugs si kitu fiti. Yeah, wase wengi wanafanya tu vitu hawajui juu ya madre. So usijaribu madre mse. So mimi ndio kitu ningewaambia ma youth man, ma mtasis wenye wako hapo hivyo nje.
Asante sana Bwana Jonte, na ningependa ukuje wakati huo mwingine ili utupatie maneno mengi. Najua kuwa addicted na kitu inapelekananga na vitu mingi sana, si ndio? So najua kuna vitu mingi sana umeficha, hata wale wakubwa wenye umesema ati mnashirikiananga, at least utugusie kidogo tu kuhusu yao, si ndio? And ukituambianga kama Jonte ni real name yako ama ni ya utani. Yeah, that is kabisa. So wazazi pia na nyinyi hapo nyumbani, ningependa kuwaambia ama kuwaomba muwe na wakati mzuri sana wa kuongea na watoto wenyu. Mnajua kwenye wanaenda, mnajua kwenye wanatoka, mnawasikiza, give them the time that they need so that they can move on to the next life, because kama si nyinyi hatungekuwa hapa, na mkituachilia tu hivyo bana, tunahepa. That's it. Na kama huyu mzae hapa hivi anasema mambo na addiction, hiyo addiction kama wazazi walikuwa wametia maanani hangekuwa hapa. So hivyo ndivyo ningesema that mkuwe pamoja na watoto wenyu. Pia nyinyi mko hapo nyumbani, mavijana, madem, msikubali kubebwa na hizi vitu. Hizi vitu ni noma sana. Mjue kama Jonte hapa hivi anajaribu kuacha lakini haezi acha because he is already in them. So please think forward, then let the sky be the limit. Msiache hii bangi na nini waletee hapa noma. So that's it. Kama kawaida, Amos Njau hapa hivi, subscribe, usisahau kushare, alafu comment pale hivi chini. So till next time, see ya.